Uwanja wa ndege wa Aweil, mji mkuu wa jimbo la Bahr el Ghazal Kaskazini nchini Sudan Kusini, barani Afrika. Ndege ya Umoja wa Mataifa imetua na ugeni wa viongozi waandamizi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Makaribisho kutoka kwa Tonga Kingor, gavana wa jimbo hili. Viongozi hao ni Qu Dongyu, mkurugenzi mkuu wa FAO, kisha Alvaro Lario, rais wa IFAD, na kisha Cindy McCain, mkurugenzi mtendaji wa WFP. Mapokezi yalienda sambamba na kuvishwa lubega, mtindo wa wakazi wa eneo hili la Apadaboma. Na kisha msafara ukaanza kuelekea ukaguzi wa miradi ya kujenga mnepo na kuhakikisha upatikanaji wa chakula bora. Moja kwa moja ukafika kwenye mradi wa kisima kipya cha maji ambako wakazi wanateka maji kwa matumizi mbalimbali. Moja ya miradi ya mashirika haya, mkuu wa FAO akaonja maji.
Very sweet.
Ni matamu sana. Kutoka kwenye kisima wakaelekea shamba darasa la kilimo cha mpunga ambako ameshuhudia mkulima akiandaa tuta la upanzi wa mpunga tayari kwa msimu ujao wa mvua. Mkurugenzi mkuu wa FAO akaongoza msafara kwenda shamba la mboga na baada ya kuangalia kwa umakini akasema,
We are very pleased to come to the field.
Tumefurahi sana kuja pamoja Sudani Kusini na wenzetu wa WFP na IFAD.
South Sudan is a new country, but they need the humanitarian aid, development help, and also other technology support to transform agri-food system on the ground.
Sudani Kusini ni nchi changa, lakini walihitaji msaada wa kibinadamu, kituo cha maendeleo na teknolojia kusaidia kuboresha mifumo ya kilimo cha mazao ya chakula.
The people need food, need healthy food, and need high quality nutritious food.
Watu wanahitaji chakula chenye kiwango cha juu cha lishe. Kwa hiyo hebu tushirikiane, tusaidie serikali za mitaa na serikali pamoja.
So let's work together to support the local government and together.
ugeni ulibisha hodi shule ya msingi ya Udhaba nyakati za mlo, na Bi McCain alishiriki katika mgao wa mlo kwa wanafunzi. Hali kadhalika mkurugenzi mtendaji wa WFP Bwana Lario naye pia hakuwa nyuma kuwagawia wanafunzi mlo, na walishuhudia watoto wakifurahia mlo darasani.
Cindy. Mama Cindy.
Bi McCain akasema.
Just handing out food is not the answer.
Kuwapatia tu mlo si jawabu.
We must break this cycle of hunger and empower
Lazima tuvunje mzunguko huu wa njaa na kuwezesha jamii kupanda mbegu ya matumaini, fursa na maendeleo ya kiuchumi.
plant the seeds of hope, opportunity, and economic development.
Na ndipo akatembelea mradi wa jamii wa upandaji mboga hapa hapa Daboma, na rais wa IFAD akapata fursa ya kupanda mti wa mwembe.
South Sudan has a great potential. It has the land, it has the water, a young population.
Sudani Kusini ina fursa kubwa. Ina ardhi, ina maji na vijana.
Unfortunately, currently only 4% of its land is being cultivated.
Kwa bahati mbaya ni 4% tu ya ardhi yake ndiyo inalimwa.
We're seeing behind us a communal garden
Tunaona hapa nyuma yetu bustani ya kijiji ambako wanawake wanaboresha lishe kwa kulima nyanya, mihogo, na tunaona Sudani Kusini inaweza kurekebisha kilimo chake kutoka cha kujikimu kuwa ngazi ndogo ya kilimo.
where women are improving the nutrition, planting tomatoes, cassava, and actually we see that South Sudan can transform its agriculture from subsistence farming to actually productive small-scale farming.
Miongoni mwa wanufaika wa mradi huu ni Maria Burbulo. Baada ya kuchota maji kwenye kisima kipya, anasema
Te men wong mun tin wa ja nang
wametusaidia. Kabla ya ujenzi wa kisima tulikunywa maji ya kisima cha udongo, lakini sasa tunakunywa maji ya kisima hiki tunayatumia nyumbani na pia kwa mifugo.
ngin wa ter wa gam piu piny kwa ja gwa gom de tioko yep piu bai kwa ja dek ku jala jinina ku loy ku kwa ja yure
Maji ya kisima wanatumia pia kumwagilia mboga, na anaeleza ya kwamba
jinina cho kony ku jwa pe di te men mun tin kalas bi ran ja lu bi ya su wala lu ba yok ni wil tin tena man do lu bi ya man dun taban lu ba dor ku jala yin ya in yitin a ku jwa le loy ka.
bustani ya mboga inatusaidia, tunapanda mboga kusaidia kulisha familia zetu, na ziada tunauza sokoni, na hivyo tunapata kipato kwa mahitaji ya watoto wetu na kununua chakula kingine.
La ni jan ba kien kala pa.
Baada ya kazi shambani na kuteka maji, sasa ni msafara wa Maria Abulo na wenzake kurejea nyumbani.
Ka chi kan re. An mit ye di ji mo wa ke ko.